Watu wote tunajua mambo ambayo yanatokea, ambayo tunafuatilia vyombo vya habari. Hatuwezi kusema kwamba tuko katika hali nzuri sana. Tunasikia matukio ya watu kupotea. Tunasikia matukio ya watu kupotea, lakini mmesikia mara kadhaa watoto wanatekwa, wanapotea watoto katika mazingira ya kutatanisha. Hatujui ni kitu gani kimetokea, ni mambo ya ushirikina au ni nini, lakini nasikia tu kuna watoto wanaibiwa. Lakini pia tumeona kuna watu ambao vyombo vya usalama vikiwa katika kutuliza ghasia mahali kadhaa, watu wanapigwa risasi ambao hawana hatia. Nilisikia kijana mmoja ambaye mama yake anasema ametoka kumaliza form 4 na amepata division 1. Alikuwa anapita eneo ambalo kulikuwa na vurugu na risasi imefiatuliwa, yule mtoto akafa. Alikuwa hayuko kwenye hayo maandamano. Sasa unapiga picha kama ni mtoto wako wewe, kwa sababu unaona hivi vitu vikiwa vinatokea kwa watu wengine, unajua ni kwa sababu gani watu ukiwaambia tuombe huwa hawasikii mzigo wa kuomba? Ni kwa sababu wanafikiri hivyo vitu viko kwa ajili ya watu wengine tu, ila siku vikisha kufika mlangoni kwako ndio utajua kwamba okay, kumbe vinanihusu mimi. Kwa hiyo nimesema kwa sababu tunafanya setup ya atmosphere kwa ajili ya semina hii, tunatakiwa kuomba toba kwa ajili ya damu zote ambazo zimemwagika kwenye ardhi ya Tanzania na zingine zimemwagika pasipo hatia, na hiyo inakuwa ni laana kwa nchi. Damu ya Habili tunajua inanena kisasi, ni damu ya Yesu peke yake ndio inayonena mema. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mbele za Mungu kuachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya Tanzania na kuomba toba. Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ndiyo Mungu wao na taifa ambalo linatenda haki. Mungu anakaa kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii jambo hili kisiasa, nazungumzia jambo hili kiroho. Kwamba ukiwa unaona nafika hatua ambapo mnashuhudia mtu anatekwa ukiwa kwenye basi, alafu kesho kutwa mnasikia amekufa, alafu wewe ukaona tu kwamba ni jambo la kawaida, huyu sio ndugu yangu. Na inawezekana mwingine akasema ni jambo la kawaida kwa sababu sio mtu wa chama changu. Hatuzungumzii habari ya vyama hapo. Mwingine anaweza akasema jambo la kawaida kwa sababu sio mtu wa dini yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa sana mwaka mmoja, ilikuwa ni mwaka 2014, nilienda Israel na tukawa tunazungumza na Myahudi mmoja. Yule mama akatuambia kwamba Wayahudi hauwezi ukawatenganisha kwa dini yao. Ukimgusa mtu yoyote ambaye ni taifa la Uyahudi utakiona cha moto. Wako tayari kuachilia jeshi kwenda kumtafuta mtu mmoja aliyetekwa, kwa sababu thamani ya nafsi ya mtu mmoja hauwezi kufananisha na kitu chochote ulimwenguni. Natamani tupate wimbo wa toba, alafu tutaenda mbele za Mungu kwa maombi. Karibu Eliza.